Serikali imeimarisha mikakati ya kushughulikia dharura humu nchini, hasa baada ya idara ya utabiri wa hali ya hewa kuthibitisha kuwa mvua kubwa inayoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali imesababishwa na hali ya El Nino.
Akiongea jijini Nairobi baada ya mashauriano ya kina na wawakilishi wa mashirika ya serikali, wadau na washirika wa kimaendeleo, naibu rais Rigathi Gachagua alisema kuwa kundi maalum linalojumuisha asasi mbalimbali linajitahidi kuzuia maafa na uharibifu wa mali wakati wa msimu huu wa mvua ya El Nino.
Zaidi ya kaunti 19 zimeathiriwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha huku barabara zikiharibiwa katika kaunti za Wajir, Isiolo, Mandera, Marsabit, Tana River na Garissa.
Serikali imethibitisha kuwa mvua zinazoshuhudiwa nchini kwa sasa ni za El Nino. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali itaweka mikakati yote inayohitajika kuhakikisha usalama wa Kenya wakati huu wa msimu wa mvua.
We have activated multi-agency teams and mobilized technical and financial resources for easier response. The Emergency Response Committee is coordinating a consolidated approach for efficiency and effective action. This is preventing duplication of the response as well as ensuring no place or person is left behind.
And moving forward, let's prepare ourselves for the enhanced rainfall as a result of the El Nino phenomenon that we are in.
Akiongea hii leo, naibu rais alisema kuwa kupitia kwa kamati ya kitaifa ya kushughulikia masuala ya dharura, serikali na washirika wengine imeweka mikakati inayohitajika ili kudhibiti athari mbaya za mvua. Rigathi alisema kuwa helikopta zitatumika kuhamisha familia zitakazoathirika na kuzipelekea katika mahala salama.
The government and other partners have taken a raft of measures to reduce the negative impact of the rains, including 1, deployment of aircrafts by the Kenya Defence Forces for evacuation of marooned families to safe grounds.
Alisema zaidi ya kaunti 19 zimeathirika vibaya na mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa nchini, huku baadhi ya barabara zikiharibiwa katika kaunti za Wajir, Isiolo, Mandera, Marsabit, Tana River, Garissa miongoni mwa nyingine.
We take this opportunity to request the county governments to reallocate resources to mitigate this emergency.
Naibu Rais ambaye anaongoza kamati ya kitaifa ya kushughulikia mikasa ya dharura alisema kuwa serikali imeweka mikakati ifaayo kusaidia familia ambazo zimeachwa bila makazi hasa katika eneo la kaskazini mwa nchi na eneo la Tana River.
In working with our development partners, counties and other key agencies, we are distributing food, maize, rice, beans and cooking oil, and non-food items to tens of families affected to reduce their suffering.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.